Ukiongea mzuri nitakuachilia. Nataka uongee ile iko kwa roho yako unajua. Ndio sasa wewe utupeleke kwa huyu jamaa tushike yeye.
Unajua jamaa mahali yako?
Unajua mahali hapo?
Ah, mkinifungua hizi nitawaambia. Sasa imeanza kunifinya hata si concentrate.
Hapana, tuambie tu ukiwa na hiyo, alafu sasa tukienda nitakwambia.
Eh? Si nini loosen kidogo. Eh.
Eh. Kama unataka niachia nitakuachia.
Eh.
Kama bora utaongea. Si mbaya, si ndio?
Eh, kwani unaongeza?
Kaa mzuri kumbavu.
Eh, ni kufinya unafinya bwana badala ya kutoa.
Ngoja, relax. Siko sawa? Haya, ongea sasa.
Okay. Hello, my country people. My True K family. Thank you, and Moha's family. We appreciate for your time, your love, and your support. Yeah, it's another day and another sijui ndaiita nini, but hii ni story ingine ambayo ilikuwa na ndugu yangu hapo na akaniomba nimshike mkono kidogo. Labda ningeomba cameraman kiasi tu asukume kwa Moha ili aelezee dakika 2 ndio tuanze ni nini kinaendelea. Tafadhali.
Yeah, so I always say my world people, you good. I'm Moha. Now thank you for being there for me and thank you. I do appreciate you a lot. I just wanna thank courtesy of True K Family and True K TV. Yeah, you have done something yenye sitaisahau kwa maisha yangu and thank you Afande for coming. I do appreciate you too.
Thank you very much.
Thank you a lot kwa kunisaidia.
Welcome. Yes.
Yeah. So guys, the day you have been waiting for, nadhani tu imefika juu huyu msee amenisumbua for long.
Yes.
For long, like 2 weeks tukikimbizana, ananiitia, ananitumia ma message pale hivi kwa simu za kunithreaten, ananiambia next time nikikuja ataniua. So nikaona it's good ni inform True K family cause for me niliona nikiendelea hivyo naweza jipata kwa mashida fulani. So venye nili-inform the True K family, naye akaniambia he is ready kama bro yangu mkubwa anisaidie. That's why akakuja akanitafutia mkubwa na mkubwa aka show up. Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Thank you.
Yeah, so my people, tuko hapa na Mr. Leo tuseme jina yako leo tuachie tu hapo. Eh?
Vinya, vinya, vinya jina bwana bwana.
Ni vile.
Eh.
Yeah, sasa kama venye mmetuona huko kwa barabara tumeenda kupata huyu jamaa hapa na tuna ubaya na yeye, ila tu ni yeye anaongea mbaya kidogo, sijui shida iko wapi. Tukasema ni vizuri kwa sababu kule kulikuwa na watu wengi, tufinye mpaka hapa direct tukuje tuongee na yeye ili aweze kutuelezea ama aelezee Miss Sabina Joy hapo kitu anataka kujua na pia serikali. Nitakupatia ruhusa uendelee sasa.
Sawa sawa.
Yeah. Yes.
So huyu kijana nasema ni rafiki ya mzee wako, si ndio?
Mhm.
Na wewe umefanya kazi huko muda gani?
2 years.
2 years.
Mm.
Ulikuwa unalipwa how much every month?
Okay, nilikuwa nalipwa 35K.
Yes.
Then sasa nilikuwa namtumia pesa time to time, like every month lazima nimtumie pesa juu nilijua niliacha mtoto.
Yes. Yeah.
Eh.
Uko na mtoto wa miaka ngapi?
Okay, sahii ako 4 years.
4 years.
Eh.
Okay. So ulikuwa unatumia mzee wako kwa sababu huyu ni mzee wako, si mzee wako huyu.
Mm-mm.
Huyu ni rafiki ya mzee wako.
Mm.
So now mzee wako ako wapi?
Mi sahii sijui kwenye ako juu anashindanga na huyu uko kwa pool.
Kwa pool.
Eh.
Mahali tumetoa huyu nyang'au.
Mm.
Sasa wewe ulijuaje ama vile ulikuja ukajuaje mtoto hayuko alafu huyu mzee ame waste pesa yake?
Si venye saa nilifika Kenya, nikaanza kumtafuta kwenye ako, ndo mi sikujua hata kama hizi issues ziko hivi. So mi nilimtafuta penye ako, nione kaa vitu ziko sawa.
Yes.
Mi kufika napata hayuko, alafu mtoto pia hayuko, penye tulikuwa tunaishi hakukuwa.
Yes.
So niko na sina option ya kumtafuta juu hata sikuwa na, okay, namba yake yes nilikuwa nayo but alikuwa ameniblock. So mi sikuwa na any means ya kumpata.
Yeah.
So nikaamua kutafuta Moha ndo anisaidie kumtafuta anipe mtoto wangu.
Mwa. Okay. Yeah. So juu ulitafuta ukakuja ukaona huyu rafiki yake.
Tuliwapata na yeye, tuliwatafuta tukawapata pamoja.
Na yeye sasa vile tumetafuta yeye tukampata ametoroka. So huyu amepatikana. Okay. So umetumia pesa kama ngapi yeye total amount of money? Kwa
Tuseme like 500K hivi.
500,000. Hey, that's a lot. 500,000. Sasa wewe mlikuwa mnakula na yeye pesa. Tueleze mzuri bwana.
Pesa gani?
Pesa nilikuwa natumia bwanangu.
Mimi hata sijui
Juu wewe ndio ulikuwa unashinda unamtetea kila saa.
Wewe kwanza unajua bwana ya huyu?
kwanza mnitoe hizi vitu ndio niongee.
Wewe unajua bwana ya huyu?
Siwezi ongea nikiwa na hizi vitu. Juu huku kwani tuko wapi hapa?
Hapana, wewe unajua bwana ya huyu kwanza.
Mimi sijui bwana yake mimi.
Wewe unamjua huyu?
So umjui aje na kuna evidence enough, kuna videos.
Moa, wewe unajua yeye? Wewe ndio umefacilitate jamaa tukapata.
Si mmekuwa mkikuja na Moha hapa.
Namjua na namjua sana.
Eh.
Mimi sijui ama ni bwana yake mimi.
Kwanza unajua kama ni bwanake.
Ah ah.
Huyu jamaa alikuwa
Tumekuwa na wewe hapo hivyo ukatuambia you have been there na yeye kila siku kila siku, na unajua mtoto wake ni yako. Si sawa? So nashtuka ukisema hapo ni kama hujui bwanake.
Mimi sijui. Hebu nitoeni hizi vitu kwanza.
nikutoe.
Sasa huku ni wapi by the way tuko?
Ama mahali tuko.
Sielewi.
Si utajua tu, utajua, tulia boss. Mahali huko mahali huko usitake kujua. Tunataka tujue huu mzee ako wapi, mzee wa huyu bibi.
Sasa mtajua kupitia nani? Mimi sijui aje.
Wewe utatutolea.
Yeah?
Wewe utatutolea.
Nitatoa wapi?
Na uko rude sana.
Bibi yake ndiye anafaa kutoa yeye. Mimi hatufanani na
Sasa
Atoe aje na alikuwa ng'ambo.
yeye.
si wewe ndio unashindanga na yeye, tuna kila siku tunakuja pale pool tunakupata mkiwa na yeye.
Si anakuja kama wale makastoma wengine.
Hiyo pool hiyo pool ni yenu, we na yeye. Tena inakuaje anakuja kama customer?
Nani alikudanganya hivyo?
So hiyo pool ni yao.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo pool ni yao.
Na sasa huyu kijana mlikuwa mnakula naye pesa huyu. Alikuwa na pesa.
Mimi sasa nimechoka, hata siongei tena sasa.
Utaongea bwana.
Eh?
Utaongea.
Unanipinya?
Utaongea.
Unaniumiza bwana. Si ungojea bwana yake waongee na yeye.
Utaongea bwana. Ongea, utaongea, umesikia?
Eh? Eh?
Bonga, bonga, bonga.
Siwezi ongea.
Unakataa kuongea kwa nini?
Sina maneno mimi ya kuongea.
Una maneno kwa nini? Kwa nini una maneno?
Juu sijui bwana yake ni nani.
Unjui aje na kuna videos evidence enough.
Ujui aje na huyu anajua anakujua. Mbona unamjua?
Mimi ulinijulia wapi?
Namjua sana sana. Mandevu, wacha kukaa ni kama hakuna mtu anajuana na wewe hapo.
Si umenijulia hapo? Eh.
Si sawa?
Najua hatuwezi kuja kukushika bure kama hatukujui, hujulikani.
Nimekujua na day by day. Hizi ni message zako. Si ni sawa? Ukini threaten day by day.
Hebu hiyo message.
Day by day. Ziko wapi hizo message? Ndio hizi. Acha nikuonyeshe. Hizi ni message zako ukini threaten day by day, day by day, day by day. So wacha kujifanya ni kama, acha nikuonyeshe ziko wapi.
Na mpaka umethreaten mtu. Utatutolea urafiki yako.
Sasa natoa wapi?
Utatoa.
Wapi?
Mahali mnakula na yeye.
Moha unasema nimekuthreaten aje wewe? Send back the message yenye unasema ni ya threat. Mimi kuanzia oda kule naenda. Akakuja akaniambia nimesikia unadai kuhama we you fucked up with the wrong person cause when you fuck up with me manzi hakuna kitu yako sitajua hata ukienda wapi. I know a lot about you, zingine huwezi expect, and I know about your mom na mahali anakaa.
Eh.
Akaniambia the next time utanitafuta I must kill you. Buda, tulianza fiti lakini unakaa uko na unaona?
So unataka kuua mtu. Unataka kuuana? Hauna bahati. Sasa wewe utaenda kulala ndani mpaka utatutolea huyu jamaa mwingine. Hakuna kitu kingine. Utalala ndani mpaka tutolee huyu jamaa mwingine huyu.
Sasa mimi nitalala ndani kwa niaba ya mtu.
Yes, kwa sababu
Mimi si bwana ya huyu.
Sasa wewe unajua penye yako juu wewe ndio unashindanga na yeye.
wewe ni accomplice.
Mbona sasa hii unakana?
Si mmekuja mmenipata na yeye?
Mbona unakana na unashindanga na yeye kila saa?
Wewe ni accomplice wake, umesikia?
Mbona sasa hii unakataa?
Ah ah, hapana, nimekataa, sijui.
Wewe ni accomplice. Wewe ni accomplice wake.
Eh.
Hata hii mtu ni kama anavutaka bangi, hebu mkono. Eh, hii ni bangi. Sasa hakuna, wewe tulia, tulia nazo.
Na bado hizi vitu zinaniumiza. Eh?
Utaongea kama utaongea nita adjust, kama utaongea nitaendelea kufinya. Tuongee saa hii tumalizane maneno bwana. Mimi naenda, tuteremke na wewe. Hakuna kitu kingine naongea na wewe. Kama utatuambia ukweli kuhusu huyo mtu, kama utatutolea huyu jamaa, wewe uko kwa shida.
Ukweli ni hiyo, mimi sijui.
Okay, acha nikuulize mister.
Sina ukweli mwingine.
Mi nimeona kwa video na naweza hata onyesha ya fande hapa kila kitu kwamba wewe na huyo jamaa mmekuwa pamoja pale kwa pool. Unaona?
Siku kama marafiki tu.
Sasa hii uko sure, sasa hii uko sure ukiwekwa ndani kabisa, yeye hata itamuaffect. Hmm?
Mimi ndio nitaumia, mimi ndio nilikuwa affected.
Wewe ndio utaumia, si ndio?
Eh.
Sasa hizi
Lakini kwa nini mimi niwekwe ndani?
basi Si umeona threats?
Wewe ni accomplice wake wa huyu mzee ya huyu mama.
Si umethreaten ule hata kando na huyo jamaa, si umethreaten ule?
Si umethreaten, kuna messages. Hiyo messages ya threats ni ya nini?
Yes. Mbona ulimthreaten?
Eh? Mbona umemthreaten? Si umemthreaten huyu? Kamwambia utaua yeye. Hiyo inatosha kukupeleka
Hapana, si unajua hiyo ni nini tu mwa.
Hiyo ni nini?
Eh.
Nataka uniambilie hapa hivyo, hiyo ni nini?
Sikujua utafika hapa. Itakuwa hivi.
Tumefika basi sasa, juu hakuna otherwise. Kama kitu siwezi handle, inabidi ni hand over kwa mtu anaweza handle it in a good way.
Yes.
Lakini mbona unamthreaten? Kwa hakuna Mkenya ameruhusu.
Wanataka kuwa mwa kwa sababu ameonyesha huyu bibi ya huyu jamaa mahali mnakulaka naye mali yake. Mtu ameenda kufanya kazi ya watoto huko huko Qatar, Saudi Arabia ama wapi. Amehangaika huko.
Afande, hao wasichana wanaumia sana huko.
Wanaumia hawa wasichana wanaumia. Ona msichana wa watu sasa sahi hana pesa, hana chochote, eh?
Mi wewe utatoa penye huyo msee ako, unasikia, utamtoa na mtanipatia mtoto wangu.
Na mtoto nasikia ati mtoto alikufa ama ako.
Mtoto alikufa.
Wewe unajuaje?
Nasikianga hivyo, hata mimi si ati niko sure, nasikianga alikufa
Eh.
Na mbona ulikuwa unamtetea sifu uko sure kabisa?
akapelekwa Lang'ata, akazikwa.
Sawa, umeamua kuongea sasa.
Eh?
Sasa eh?
Alituambia mtoto wa huyo ako Lang'ata.
Eh.
The same same guy, mimi naweza kuonyesha the same same nini.
Eh.
Sema mtoto alizikwa wapi?
Ang'ata.
Lang'ata. Sasa hii ameruka anasema hadi hajui kwenye mtoto wako.
Hebu sema ukweli ndugu yangu.
Hebu tuambie kweli.
Hapa ni kwa tuna solve case hapa.
Utasaidika?
Hii ofisi ni ya kusolve case.
Utasaidiwa, utasaidiwa.
Ukitoka hapo ukienda kwa gava, huyu anakushughulikia vi proper. Huyo hapo hakutaongea.
Utasaidiwa. Kwanza allegations zingine hapo umethreaten mtu. Sasa capital offense una threaten mtu kwa nini? Utamuua? Wewe nani?
Hmm? Unajua ni venye alikuwa amekuja, hata yeye alikuwa anakuja na njia
Wewe nani?
Huyu kijana anajua kila kitu.
ingine mbaya.
Eh.
Unasikia, wewe unajua kila kitu. Ni unipe mtoto wangu na utoe penye huyo kijana ako saa hii.
Ukiongea mzuri nitakuachilia.
Ni unipe
Nimtoe
Nataka uongee
we.
wapi?
kwa mambo yako unajua.
Unasikia sasa huyu?
Si wewe ndio unashindanga na yeye, si wewe ndio unashindanga na yeye.
Kwani kushinda na yeye ni nini?
Mimi sasa unaniuliza nini? Si kila siku
Kushinda na yeye saa hizi
Unajua yule mama
tunakupatanga na yeye.
tuko na wewe hapa. Saa hizi tuko na wewe hapa.
Si kila siku tunakupatanga na yeye. We, utamtoa saa hii na uniambie mtoto wangu ako wapi?
Mlikuwa na nani? Sasa imeanza kunifinya
Hapana,
Kama ni juu
concentrate.
tuambie tu ukiwa na hiyo alafu sasa tukienda
ulisema ati ako Lang'ata. We, alafu saa hii
Si hata mimi
tukienda
unasema
nimesikia, hata mimi nimesikia
kotini tuambie.
ati hayuko sure,
hivyo mwa.
Ulienda kusika yeye?
uko sure nini?
Sawa.
Ulienda kusika yeye na Lang'ata?
Mimi si kwenda.
Kama bora utaongea.
Nani alienda? Nani alikwambia?
Kwambia ni huyu mzee.
Mimi baba yake ndiye aliniambia, baba mtoto.
Alienda kusika yeye Lang'ata.
Eh. Eh. Si mbaya ndio.
Alafu sasa alikwambia kuhusu bibi yake anatumanga pesa ngapi kila siku?
Eh, kwani unaongeza? Kaa mzuri.
Kumbavu.
Mimi ananiambiaga hakuna kitu anatumanga.
Ni kufinya unafinya bwana badala ya kutoa.
Na hii pesa mnakulanga na yeye.
Ngoja, relax.
Alafu anasema anatupa 30,000 every month.
Unajua hii kitu inaniumiza mimi, siko sawa?
Hapana, utueleze mzuri kwanza ndio. Haya, ongea maneno yako.
Eh? Tutulie sasa.
Tueleze sasa A to Z. Nimeasikia.
Sasa mimi mnaniuliza nini?
Umeturudia tena?
Tena unaongea mbaya?
Eh, sijielewi mimi siwaelewi, mnaniuliza nini?
Hey!
Eh?
Unaongea mbaya tena?
Sijaongea vibaya, nimeuliza mnaniuliza nini?
Tunakuuliza penye Kelvin ako. Tunakuuliza. Utuambie penye ako.
Director, mtaweka off camera nishughulikie ujinga hii. Kuja. Mtaniweka off camera.
Okay.
Nishughulikie ama niwachane naye?
Sawa.
Eh?
Zima hapa afanye maneno kia. Cha ongee.
Eh?
Sawa.
Nikushughulikie ama utaongea?
Sasa mi unafaa kushughulikia bwanake, sio mimi.
No, wewe utatuambia ukweli, utaongea.
Mimi sasa nitamtoa wapi? Na mimi sijui.
Hapo afanye tu, fanya kazi yako.
Eh?
Eh?
Hapo tu fanya kazi yako.
Kama uwezi, tunamwambia afanye kenye anaweza fanya. Sawa. Ni either useme penye
Unajua utaongea.
Na si kuna sheria, si sheria iko.
yako ama wewe ndio face the consequences.
Sheria gani iko?
Hata niko naweza hata lipa roho hata mimi sasa.
Sheria gani iko?
Si ati mnanitesa tesa hivyo ati hapana.
Oh, unataka lawyer? Haya sasa. Tuende basi mbele, nikubook, nikuprocess uende kotini.
Eh?
Yes.
Wewe ueleze zaidi yenye unajua.
Hiyo iko sawa.
Naona wewe uko rude sana.
Ukienda kotini hapo,
Unajua hakuna kitu naongea hapa.
lawyer wako atakusaidia by the way, ni mzuri.
Nitaenda kotini kufanya nini?
Sasa si umesema uko na lawyer, lawyer anakusaidia.
Si uko na lawyer?
Venye mnanitesa tesa hivi, mimi siwezi lala ndani ati na kitu yenye sijui.
Si uko na lawyer hapa, sasa enda ulale ndani, tukuprocess, kesho ni Monday.
Eh, niko na yeye,
Tukurushe kotini.
Mm.
Utalala Monday, Tuesday ndio nijiprepare file. Unaelewa? Eh? Ungesema ukweli tungekusaidia. Wewe unajua kila kitu kuhusu huyu mzee huyu. You know where he is? Unajua chenye alikuwa anafanyaga na yeye. Ungetusaidia tu information peke yake. Huko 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 kwa party. Lakini ukileta kichwa, hiyo message ya kuthreaten moa, hiyo message ya kusema umesema unajua mtoto alikufa.
Mwaka tunaweza fikishana hapa mpaka natolewa pale ati unaongea nimekudhite.
Nakwambia yeah, nikuulizia kwa upole. Nini inaendelea? Ni ulitry kusema. Ukaniambia do your worst. So I had to do my worst. Si ni sawa? Si eti tunaweza fikishana hapa already tushafikishana. Kitu nataka tuende kotini tukae chini na mimi na wewe Tujue the way forward kwenye tunaweza fanya.
Na si ya threat ishe basi nielezee mahali.
Si ni sawa? Za threat, si threat ndio hii.
Nasema tumalizane na hiyo maneno alafu nielezee mahali Kelvin hapo. Sasa kama mnataka kunipeleka ndani.
Tumalizane na maneno ya threat. Labda sasa ongea na mkubwa, not me.
Haya, niongelee sasa, tueleze sasa vile ilianza ikaenda. Mahali mzee hapo tunaweza mpata kila kitu. Ndio sasa tutaona hiyo mambo ya Moa.
Sasa huyo kijana huyo Kevin ni rafiki yangu.
Ako na mwanamke ingine? Huyo Kevin ako na mwanamke ingine sasa hivi.
Alioa, si alikwambia eh.
Eh.
Ako nayo.
Ako naye.
Eh, alioa. Ako na bibi mwingine.
Ako wapi, wanaishi wapi?
Naishi hapo tu karibu na kwangu tu hapo.
Eh.
Mm.
Ukitupeleka tutapata yeye.
Tampata kwa sababu saa hii ni masaa yake ya kupiga sherehe, lazima aniite.
Eh. Labda anapiga sherehe.
Eh, lazima aniite.
Anakula tinting eh.
Mm.
So tuende tunaenda saa hii.
Si tungegoja anipigie simu.
Eh.
Juu lazima anipigie, hii ni masaa yake.
Akikupigia simu mwambie kuje tukutane mahali fulani. Alafu si tujifiche, wewe akikuja si tutakufungulia, si yeye tuende na yeye. Si ndio?
Sawa.
Eh. Ama unaonaje madam?
Huyu mzee anajua penye unajua penye yako sahi. Mi hata sioni hata pengine tutangoja hapa na hatapigiwa, unaona?
Eh.
Tunangoja hapa na utapigiwa. Ni wewe utuambie penye huyo Kelvin ako. Utupeleke sahi, unajua, si ati hujui.
Sasa unaniattack tena na tunaongea na mkubwa hapo.
Unajua hujui vile
Ofisa si ni tunaongea na sasa
Eh,
mnanikasirisha.
ananiattack kwa nini?
umeongea. Najua ni uchungu, ni uchungu, ni
Mnanikasirisha sana.
Nakukasirisha na nini?
uchungu, ni uchungu.
Ona,
Wewe madam tulia, wacha tulia, tulia.
utangojea sana hiyo call na hakuna mtu atapiga simu.
Mm. Si anatupeleka.
Uniletee huyo mtoto na uniletee Kelvin.
Sasa mtoto mnasema mtoto alizikwa Lang'ata.
Sasa hata mkijuana mimi si kuwa. Sasa nataka kusaidia ofisa.
Wanasema mtoto alizikwa na wana evidence. Hakuna kitu wamenionyesha kabisa ati mtoto alizikwa.
So huenda hii mtoto alifichwa mahali, si ndio? Huyu mtoto hajakufa.
Sema ukweli ndugu yangu. Itakusaidia ukweli ndio itakusaidia hapo.
Fungua roho yako tuambie mtoto ako wapi na huyu jamaa mahali.
Eh.
Umesema huyu unajua mahali yako ameoa.
Mimi jamaa naweza onyesha, lakini mambo na mtoto hiyo siwezi.
Mm. By the way, huyu jamaa tunaweza kusema kwa mambo na mtoto kwa sababu anaweza kuwa anakula tindi na ule jamaa. Na ule jamaa anaweza kuwa ameficha mtoto mahali kwingine. Kwa sababu kama hapo na bibi ingine anaweza kuwa kuna mtoto ameficha.
Mhm.
Kama ni kweli mtoto amekufa, hata majirani tunaweza interrogate kwa majirani kama kulikuwa kuna wakati mtoto alikuwa mgonjwa.
Mhm.
Na vile uliwacha mtoto, uliwacha na baba yake na ukamwandikia maid ama uliwacha tena nani?
Hapana, hiyo time hatukuwa financially stable.
Eh.
So mi nikamwacha tu na mtoto.
Eh.
Mi hata sikujua kama atakuja kuona. Kama huyo mtoto ako ama yuko, anajua. Juu yeye ndiye anajuanga kila kitu.
So yeye atutolee mzee wako ndio sasa mtoto atoke.
Anajua.
Ukienda huyu ulimwacha akiwa na hiyo wakati huko unamjua.
Mi sikuwa namjua. Eh.
Wewe unajua huyu?
Mimi nimemjua juzi pia mimi. Lakini nilikuwa namuonaga kwa simu.
So lakini unajua Moa.
Eh, sasa mwana mjua, nimemjua juzi pia. Si ati hao watu wote sikuwa mimi nawajua, wananipata hapa kwa kura kuja kunini, kunithreaten hapo na unasema unathreateniwa hapo.
Eh.
Na wewe ndiye wazi.
Oh, so ni threaten.
Alikuthreaten aje?
Nilikuthreaten nikakwambia aje mimi?
Niambia nitakuja kushikwa.
Yeah, nilikwambia kazi yangu tu.
Alikuthreaten kwa kushikwa?
Eh, hiyo ni threat. Juu sasa mimi sasa pingu zinawekwa.
Si umeshikwa sasa?
Eh, si nimeshikwa sasa.
Hiyo sio threat.
Ututolee mahali mzee
Eh?
Threat ni ile umemwambia utamuua.
hapo.
Hiyo ndio threat.
Ututolee mahali mzee hapo.
Na sasa mnaniattack hivi.
Eh, toa tu.
Si nimewaambia mimi nawaambia mahali mzee yako.
Ehe, utasema.
Sawa. Utasema.
Utatupeleka.
Utatupeleka.
Saa ngapi? Ama lini?
Twende lead na yeye.
Twende saa hii.
Kwa sababu juu hataki kulala ndani, wacha atupeleke saa hii.
Mhm.
Siwezi taka kwenda kulala ndani juu pia mimi hata mimi niko na mtoto.
So unajua mahali yako.
So tukienda hatutafeel.
Nitapiga simu mimi mwenyewe.
Tukimkosa tunaenda naye ndani.
Upigie simu mwambie akuje mahali fulani tupatane naye hapo.
Na ni sahi.
Sawa?
Juu kama hutaki kulala ndani, that is.
Saa hii saa hii. Yes.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Mm.
Sitaki kulala ndani.
So
Fanyaje mama?
Itabidi tupeleke.
atuende, atuonyeshe eh?
Mkubwa. Twende.
Twende. Hakuna kitu kingine tunafanya.
Kwani nitatembea na hizi vitu bado? Si nilishasema.
Eh, sijangoja, amuka bwana. Amuka, amuka, amuka. Twende, twende.
Ije.
Twende.
Sawa sawa.
Nitaenda ofisi.
Sawa.
Kwani kama umeacha kitabu yako?